Hilo niko na influencer wa Diamond Platnumz, IssaAzam. Bwana Issa, vipi?
Handsome boy. Anaambia ndio one love sana mwana.
Poa.
Niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Tupo hapa vijana wa Diamond Platnumz, vita ni nyingi, kero ni nyingi, roho mbaya ni nyingi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yanakwenda.
Ukiwa kama influencer wa Diamond Platnumz na family ya WCB, unazungumziaje show ya Diamond Platnumz ambayo imepiga kule Ujerumani?
Show zake ni kali, show ambazo zina kwanza ni ambacho mimi ambacho ame inspire ni anafanya show, ana feeling, anapendeza, anafuata mashabiki, ajisikii, ana love na watu, wanaimba watu wote. Hata akiposti anapost live. Ni show leo inapost leo leo. So wengine mpaka wakaungeunge
Wengine wanaunga
za ndani kaka hizo. Pia show leo na uzuri ni kwamba zile show zake Diamond alipost before atakuwa wapi na wapi. Wengine hao wakishaona hali mbaya hana pa kwenda, fika sehemu anaomba tu show tu afanye show. Baba, kama una ratiba ya show tuambie tukupe show. Show hizi ufanye tu bana. Kwa hiyo mwamba kabisa anatuheshimisha nchi, tunafurahi sana na Mwenyezi Mungu amjalie sana aweze kutuongoza kwenye nchi yetu, na sisi tuna enjoy sana. Na ni mmoja ya kijana ambaye anapigwa vita nyingi sana, lakini niwaambie tu watu, Diamond ni mdogo sana. Mimi namzidi sana umri Diamond. Ni mdogo sana. Tuache kumuongezea mawazo ya kumwataki. Unamwataki, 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 unamwataki. Mtu kama Majani unamwataki dogo. Why? Why?
wananyonya wasanii.
Why? Kwa sababu Majani before alimsifia sana dogo alivyoimba na Professor J. Ni wewe Mwenyezi Mungu naomba unilinde. Na kakamsifia sana dogo, ana adabu, anajua anasaidia watu. Leo hii kwa ajili tu si kapewa ganji kwa alipo, si umekuaje, si maisha, si ndio kutafuta kiki. Watoto wanaambiwa kwamba ukitoka Wasafi ili ususue mwatake Diamond. Ukitaka upate kiki mtukane Diamond. Ukitaka kufanya nini mtukane Diamond. Haiwezekani. Kama ipo ipo, kama hamna hamna. We ni wewe, uweze kuwa mimi. Mimi huwa naongea kila siku hivyo. Kila mtu ana nyota yake, kila mtu ana nguvu yake, kila mtu ana siri yake ya maisha.
Lakini Issa, mbona watu wanasema kwamba Diamond anapoperform kule nje anaperform nyimbo za zamani zile zile?
Naam.
Mpezi hapa.
Lazima ya nyimbo mpya lazima zipate airtime ya kuzisponsor. Sio masiara bro. Kusponsor nyimbo muda wote huo huo. Na kule watu wanatumia sana ma iPhone, nyimbo wananunua. Maisha kule ni hali sana tofauti na Bongo. Nyimbo za radio tu. Kwa hiyo lazima apige zile ambazo ni zamani ambazo wanazijua ili aimbe nao. Na yeye Diamond ana nyimbo nyingi. Kwa nini asiipe nyimbo zake? Hii 4 ataimba mwakani sasa. Ataimba 4 sababu itakuwa shasambaa, ushasikia sababu ni full Kiingereza. Kwa hiyo tunashukuru sana, anajua na Diamond anajua ile vibe ambayo anafanya kwa muda gani na muda fulani. Anafanya sana. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana. Kwa hiyo huyu mtu ambaye anasema Diamond ananyonya wasanii, atuambie yeye Majani ni msanii gani alomtoa mwenye kibanda? Hakuna. Atuambie ni msanii gani alomsaidia? Hakuna. Atuambie yeye kama Majani ana kitu gani, anamiliki nini kwa kazi za watu alizochukua miaka hiyo yote toka hamna WhatsApp. Yaani hakuna WhatsApp. Kwa leo hii usimchukie mtoto wa watu, asina Mungu. Sisi kumjibu Majani tunamkosea adabu. Sio atakwambia kabisa. Mimi sina hazi yote ya kumjibu Majani kabisa, nakwambia. Lakini tunaongea kwa sababu gani? Tunaumia. Yeye ni mtu wa kutoa baraka, yeye ni mzazi, sio kulalamika. Afu anajua mziki ulivyo, kuna kuandaa studio, kuna kulipia video, watu wanakaa nyumba. Hakuna msanii wa Diamond anayekaa Tabata, Senene kama hapo Alikiba, hakuna. Hakuna. Hamna msanii wa Diamond anayekaa sehemu za ovyo ovyo, Sugoba, hakuna. Wanakaa nyumba classic, sehemu kubwa, sehemu za hadhi, analipa kwa dola. Kwa sababu wasanii wa nini? Ana brand. Maji, maisi, anatumia hela nyingi mwamba. Kwa mwamba kama anko brand lazima ajue sasa hela inaingiaje, tunafanyeje. Kwa ndugu yangu tuache kumsumbua mwamba. Mwamba anatumia sana hela nyingi sana.
Issa, unazungumziaje ile video ambayo ina trend, mwanadada akimlilia msanii wetu Diamond Platnumz kule Ujerumani, anamlilia ile love hiyo unazungumzia?
Ila zile video ziko nyingi sana na nyingi apende kuposti kwa sababu huwa hazipati. Lakini nashukuru sasa hivi anazipata ama anaposti. Ni kawaida.
Kuna ugomvi mwingi sana umetokea wakati wa Diamond anamvisha pete Wema Sepetu. Bro, ukiwa unamwangalia Mondi inabidi ujue in deep toka miaka hiyo. Sio unamwangalia Mondi ndugu yangu wewe umekuja juzi mjini. Wakati anamvisha pete Wema Sepetu Diamond Platnumz, jamaa demu wake alimwacha mshikaji wake akaenda kumnyonya Diamond kifua hapo. Kwa hiyo mwamba akataka kuua. Mondi akamwambia bouncer, msaidieni bana. Kuna watu wakimwona Mondi wanachanganyikiwa. Mwamba sio tukunyema. Mwamba hana minyama minyama. Mwamba toka apate hela, toka ana hela paka ana hela, mwamba ni slim. Mwili ule ule. Hana roho mbaya. Hajafeki maisha. Ukifeki maisha unatumka, ni ueleweki. Lakini mambo iko vile vile. Mwamba ni mtu ambaye anajua anachokifanya. Kwa hiyo Mungu amjalie sana, sisi tunampenda sana sana sana.
Kumbe kuna watu wanafiki ni maisha wananenepa nenepa
Wapo tu wanepa wapo na wasanii.
na ni wasanii
Ukichukua rafiki yangu, kuna msanii anafanya yeye ana hela. Msanii anafanya yeye ana hela, anafanya yeye anataka kuoa. Huwezi kuoa mtu ambaye
naonga gari.
plate number ya Tanzania ni ya njano. Yoyote unaona ni katoo. Plate number ya Tanzania ni ya njano. Ukiona rangi yote ujue ni ya ubalozini, ni ya njano. Kwa usifeki maisha. Na kama una fedha, mimi leo TBC1 nimeongea, nimetoa milioni 1 ya kumchangia dadangu Anjella akatibiwe mguu kabisa. Hii ni love.
Alizungumza kama atakuja mpeleke Dubai, lakini mpaka leo hajampeleka.
Nisikilize mimi ni sana kina mama. Kwa ningeomba kabisa hii kampeni waandishi wa habari muendeleze. Tunaomba Anjella atibiwe. Kaachia ngoma yake ile. Ngoma kali sana imeenda na imeuza. Akamtibie. Nyumba anayokaa analipia bwana wake, alipie yeye. Sisi tunajua ujue. Gari sasa kidogo ana, atibiwe. Atibiwe. Kwa hiyo sisi tunaumia ujue. Afu lingine nimesikia kuna msanii wake mfano wa kiume, mimi simjui ni nani. Analala studio hadi nuru imepotea. Kwa ndugu yangu mimi naomba kabla hajaenda kutoa nje kufanya sifa za kijinga, awasaidie kwanza wasanii wake.
Kuna watu wanasema na kuna watu wanasema anaomba mpaka hela ya vocha Anjella huko.
Kama Diamond anawatusaidia sisi. Baba aibu, mimi naumia aibu kaka, aibu, aibu sana. Naumia sana. Yeah, naumia sana, aibu sana. Yaani hali ni mbaya, shida ni kubwa sana.
Nje anakula bata na nini.
Blaza, uwezi ukaenda kula bata afu wanao wanalala njaa. Diamond hicho hataki kabisa. IssaAzam Crown hiyo hapo. Ndo gari ya kwanza Crown iliyoingia Ikulu Marekani. Ndo gari ya kwanza. Ingia Google hapo. Ndo gari ya kwanza Crown imeingia Ikulu Marekani. Mondi chukua Crown Issa hiyo. Wanawake ni washikaji wake wote wana wote tuko vizuri wote. Wote tunang'aa wote. Anajua love. Sasa rafiki yangu wewe una hela afu wasanii wako wanalala studio.
Tisha sana.
Aibu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.